Biblia yako hiyo inasema hivi, ewe Timotheo mwanangu, ndiyo ilinde hiyo amana,
Ilinde ya amana na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini anayo.
ujiepushe na maneno ya nini? Mpe. Biblia inasema ujiepushe na maneno ambayo si ya nini?
Nani alikuwa anasema hiyo?
Rudia tena. Takbir.
Timotheo mwanangu.
Aha.
Mwalimu acha nimfungulie asije akasema Waislamu hapa naye tunasoma vitu zetu.
Now,
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 4, Timotheo wa kwanza 6:20 inasema hivi.
hata yeye anafungua, hata jinsi anafungua.
Alafu tunamaliza ni imprimatur mwalimu. Piga msumari kweli kweli.
Haya, twende.
Inasema hivi.
Aha.
Timotheo, ilinde hii amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Ewe Timotheo, aha. Now, isiyo mpe
Anayo.
maneno ambaye si ya dini haina nini?
Ya Timothy, ya Paulo ali
Nasema hivi, maneno ambaye si ya dini, Biblia imesema haina nini?
ya.
Ya nini? Maneno ambayo si ya dini haina nini? Maiki hiyo. Haya.
Huyu anakoroga tu.
Haya, asante.
Asante ndugu yangu.
Mpatie microphone msomaji. Unajua mimi ni mtu mzima na Rupe ni mtu mzima tena, mpaka amevaa macho nne na ni msomi.
Mimi nimepaa macho nne na sijashika.
Hebu subiri, na ni msomi. Kwa hivyo mtu mzima usimpeleke sana kwenye kona, yaani kufikia hapo ashaelewa. Kwa hivyo kufikia hapo ushaelewa. Haya, mpatie Mkamba.
Asante, asante.
Haya, karibu sana.
Lakini nimeweka jambo kwamba
Hauna dini, na kama hauna dini maneno yako haina maana kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo utafuta dini kabisa kabisa kabisa.
kwa mujibu wa Biblia, yaani kweli hatuna dini, sisi tunafuata Kristo.
Patia mic.
Wacha nifafanue.
Ngoja kidogo.
Wakati tunasema hatuna dini,
Subiri kidogo. Mimi huwa sipendi ufafanuzi wa kutumia akili.
haya,
Mimi hupenda kufafanua, toa andiko alafu jielezee. Lakini mambo ya akili, mimi nilikuwa huko rafiki yangu. Nimezaliwa huko. Nikaongoza kanisa na mambo ya kichwa. Kwa hivyo mambo ya kichwa nayajua unampeleka wapi. Unajua maandiko ya Mungu inasema ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu wewe maneno ya kichwa tu kutoka saa 1 mpaka saa 12.
Twende basi ya maandiko sasa.
Kichwa tu. Mimi nataka ukinielezea, toa andiko alafu jielezee.
Ya maandiko.
Ya maandiko.
Naam.
Tumekuja kwako.
Na mimi nimekusubiri kwanza kwa hamu na gamu.
Erupe amesema hamna dini, kweli uongo?
Kwanza dini ni nini?
Jamani.
Si ndio? Mimi na dini ni nini?
Jamani. Nauliza hivi.
Dini ni nini kwanza? Maana naweza sema niko na ngoja.
Erupe amesema, hebu kidogo mpatie mic.
Dini ni nini?
Mpatie Erupe.
Umetoka kwake amesema hana swali.
Mpe. Yeye ndio ameleta imada. Mmesema nyinyi hamna nini?
hatuna dini.
Asante. Nini maana ya dini?
Now,
Dini nini?
wacha nipeane majibu. Tukisema dini ni kumaanisha ni imani ambayo kuna mwanzilishi, na huyu mwanzilishi alikuja siku moja akafa, na kuna kaburi yake mahali fulani inaweza kuthibitishwa.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Basi. Tosha, tosha. Mpatie mic huyu.
Ndio hiyo, umesikia?
Dini maana yake, hebu kuna dini maana yake ilikuja ikaanzishwa na mtu na hiyo mtu akafa na kaburi yake iko mahali fulani.
Mwanzilisho twende pole pole.
Ndio maana ya dini.
Sasa yeye kwa mjibu, kwa mtazamo wake, sababu hiyo ilikuwa mada yangu, lakini nataka nijue kutoka kwako.
Aha. Ngoja, yuko sawa ama yuko sawa?
Yeye si ndio ako sawa, sababu hata Muhammad ndiye mwanzilishi wa Uislamu.
Nauliza hivi, haijatajwa dini gani? Nauliza hivi, maana ya dini ameelezea.
Naam.
Hiyo maana iko sawa?
Iko sawa hata kwa Kiislamu.
Kwa hivyo maana yake nyinyi hamna nini?
Hata wewe hauna, si Muhammad ndiye alianzisha, kwani ilianzishwa na nani?
Nini hiyo?
Hata wewe nani mwanzilishi wa imani yako?
Ngoja, mimi na dini Uislamu.
Gani? Na dini ni nini?
Mpatie maiki huyu.
Dini ni nini? Sasa hapo ndio tuende.
Najibu swali. Nini maana ya dini? Quran 3 aya yake ya 99. Yaani ngoja kidogo, subiri kidogo.
Hakuna swali utairusha kwa Muislamu aanze kusema unajua, unajua, unajua. Swali direct. Nini maana ya dini? Nakupa majibu, sikia hayo.
Yani
Alafu nikija kwako usianze paka paka, utoe andiko. Twende sasa.
inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Ndio.
Inasema, sema enyi mliopewa kitabu,
Aha. Sema Muhammad kuambia watu wa kitabu, kwa nini mnawazuia watu na njia, yaani dini?
kwa nini mnazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Mpe maiki,
Hapa ndio umeingia kwa jiko sasa.
twende polepole.
Hapa umeingia kwa jiko.
Ni ngoja kidogo.
Vizuri.
Umeuza swali kwa mujibu wa Qur'ani, nini maana ya dini?
Kwa hivyo dini
Qur'ani kasema maana yake ni njia, sawa eh?
ni njia sawa kabisa wa Qur'ani.
Tuko pamoja? Kwa mujibu wa tuje kwako, nini maana ya dini?
Oh, nini maana ya dini? Ni njia, na natoa ushahidi.
Lete.
Ngoja, natoa ushahidi.
Lete.
Ya kwanza Yohana 14:6 na nikutolea ya pili. Kwanza dini wewe hujui.
Tumesema kwa mujibu wetu dini maana yake ni njia. Sasa na wewe toa kwako maana yake ni njia. Hivyo hivyo.
14:6. Yesu akaja kwao akasema nao.
Now.
Nilikuwa namtaka kwanza akujia. Mwalimu inasema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Now. Ila patia mic.
Hapo tu pole pole.
Aha.
Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli.
Aha.
Ngoja nimalize ndio nikuje kwa.
Nakusikiliza mimi.
Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu awaye yote anaenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya. Hiyo ni ya kwanza.
Ngoja pole pole. Ngoja subiri, subiri.
Nakupa mbili cash.
Subiri.
Naam.
Umesikia swali yangu?
Si ndio dini ni nini?
Eh?
Si ni njia. Umeuliza
Umesikiliza swali yangu?
tulikuwa tunazungumzia dini.
Wakati umeniuliza mimi maana ya dini, nimetoa andiko ikasema dini maana yake ni, nikamaliza.
Ukasema ni njia? Naam. Ni njia. Hata mimi ni njia.
Sasa
Hata mimi dini ni njia.
naomba hiyo andiko dini njia.
Oh. Oh. Sasa ya kwanza tumeenda.
Si kwanza haujatoa wapi dini ni njia?
Tunaingia. Haya.
Lete.
Haya, na hiyo yako kama Uislamu ni njia, si tumekubaliana? Dini ni njia na Uislamu ni njia, sio? Nakupe cash, Uislamu si njia.
Wewe pole pole jamani, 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 jamani.
Twende. Yakobo natoa andiko.
Jamani, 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 jamani.
Naam. Naam.
Be honest.
Naam.
Umeniuliza swali.
Naam.
Nimejibu ama sijajibu?
Umejibu, nipe muda mimi pia nijibu.
Haya basi. Swali liko kwako sasa.
Natoa.
Dini ni njia.
Okay. Si ati ni njia, nataka nisomewe Yakobo, sikiza. Yakobo 1, si ungoje natoa andiko.
Jamani, jamani, jamani.
Andiko niko nalo. Yakobo 1:20 na saa kwanza anza 26.
Aha. Nzuri, mpe, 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 mpe.
Nikufundishe na Uislamu nikutolee si njia.
Yakobo, kitabu chake cha Yakobo inasema hivi mwalimu, kama ilivyoandikwa, kitabu chake cha Yakobo.
Naam.
Washandrusha hapa vitu hata sioni maandiko sasa.
Na ikisema dini njia, nifanye Mkristo.
Inasema 1:20.
Naam.
Ehe, 1:20.
Dini isiyokuwa na mawaa.
26 27. 26 27. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hazui ulimi wake kwa hatamu, hali anajidanganya moyo wake mwenyewe, dini yake mtu huyu hafai.
Aha. Anayo dini. Naam. Aha. Ndiyo. Asante. Aha. Kabisa.
27.
Naam.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kutazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kulinda dunia pasipo.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ni hii. Ndiyo kwenda. Ehe. Ehe. Ndiyo. Mawa, mpatie maiki.
Tulia, andiko ni langu. Dini kwa mfundisho wa Biblia nimeambiwa dini iliyo safi.
Aha.
Yako Uislamu utanisaidia ni dini iliyo safi.
Tutakuja baadaye.
Tunaenda pale. Kwa hivyo, kwa hiyo nimekupea cash.
Nimalize kwanza hii.
Ngoja tulia.
Wewe. Wewe, wewe, wewe.
Dini iliyo safi ndio gani?
Aha. Tuko hapo hapo.
Nimenielewa vizuri? Siongezi Biblia wala nifute, inaeleza vizuri.
Twende. Ni gani? Gani?
Dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ndio hii. Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao Na kulinda na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Aha. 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 Mawa. Subiri, subiri kidogo.
Tulia, mimi sio nimetoa andiko.
Subiri, subiri.
Nisubiri nini?
Sikia point. Ulikuwa utoe andiko inayosema dini ni njia. Haujaulizwa matendo ya dini. Umeniuliza nini maana ya dini, nikatoa andiko Qur'an nikasema dini maana yake njia. Nikarudi upande wa kwako, nini maana ya dini? Ukasema dini njia, nikakwambia leta ushahidi.